Kwanza nishukuru, ziara hii ni ziara muhimu kama mnafahamu kwamba tumepokea ugeni kutoka makao makuu ya Benki ya Dunia kwa ajili ya kuja kuangalia mradi huu wa DMDP ambao unagharimu dola za Kimarekani milioni 300, ni sawasawa na fedha za Tanzania bilioni 660. Leo hii tumekuwa katika wilaya ya Temeke, lakini kubwa zaidi wamekuja kuangalia mtandao wa barabara huu ambao chini ya ofisi TAMISEMI kupitia mradi wetu wa DMDP tumeweza kutekeleza. Na barabara hii kama mnavyoona ni barabara za mfano sana. Ni barabara nzuri ambayo maeneo ambayo yalikuwa yamejifunga kabisa sasa yamefunguka. Wakazi wa Mbagala Kuu, wakazi wa Kijichi sasa wanaweza kusafiri. Ukiangalia eneo hili kati ya Kijichi na eneo la Twangoma mpaka Kukibada lilikuwa limejifunga. Lakini kupitia mradi huu sasa barabara hii imefunguka. Lakini sio hivyo tu, unaona kwamba mfumo wa maji ulivyotengenezwa, kwamba jinsi gani eneo hili la Twangoma kulikuwa ni changamoto kubwa sana katika huu mto. Inaitwa kama mto Mzinga, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Leo hii madaraja yaliyotengenezwa hapa sasa imekuwa ni ukombozi wa kwanza ambao haujawahi kutokea chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata hivyo leo tumetembelea kwa mfano soko la Mbagala Kuu. Ni soko ambalo wakazi mwanzo hata pale yenyewe ilikuwa ifikiki, tumefungua ile barabara, tumevunja baadhi ya maeneo, watu tumewalipa fidia, tukafungua ile barabara. Lakini sio hivyo, tumejenga lile soko la kisasa. Lakini pale tumejenga masoko mawili. Hapa ile Mbagala Kuu ni soko moja, lakini kuna soko lingine ni soko la Kijichi. Masoko haya sasa itawasaidia wakazi wa huku waweze kupata bidhaa na kufanya biashara. Kwa hiyo ukiangalia mradi huu umeweza kuongeza thamani ya maeneo haya. Leo hii ukiangalia huu mji mzuri zaidi ambao umejengwa na National Housing na NSSF, majengo mazuri zaidi. Lakini yalikuwa mwanzo thamani yake ilikuwa ni ndogo kwa sababu kupitika kulikuwa ni shida. Leo hii thamani ya majengo haya yamepanda kwa sababu miundombinu imeboreka zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi namshukuru sana rais wangu kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kuibadilisha nchi hii katika kipindi cha awamu ya tano, na mimi naamini kazi kubwa tunaoifanya sisi ofisi ya TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau wetu chini ya usimamizi wa Dr. John Pombe Magufuli, tutaibadilisha nchi hii katika miji yote, Dar es Salaam sambamba na miji mingine, ambao naomba niwaambie kazi hii sio Dar es Salaam peke yake, isipokuwa ukienda Mbeya, ukienda Arusha, kokote kwenye jiji, kokote kwenye manispaa, kokote kwenye halmashauri ya mji, kazi hii inaendelea kufanyika. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini waombe sana wananchi tuendelee kwa pamoja kusimamia miradi hii, kwa sababu utengenezaji wa miradi ni jambo la kwanza, lakini ulinzi wa miundombinu ni jambo lingine. Na ndio maana hapa nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya kwamba nimeona maeneo mengine watu wameshaanza kutupa takataka katika mifereji, kuzuia uharibifu huu wa utupaji wa takataka katika mifereji, kwa sababu hii miradi tumetengeneza kwa gharama kubwa sana. Haitopendeza mifereji iliyojengwa kwa gharama kubwa, mtu anaanza kutupa maganda ya mahindi, kutupa makorokoro mengine, tunaonekana kwamba unadhifu wetu hauko vizuri. Ndio maana nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya sasa aanzishe kampeni maalumu ya usafi kwa eneo la Kijichi na Mbagala Kuu, kwa sababu nimeona kwamba miundombinu tuliokuwa nayo vizuri sasa lazima tuilinde.